SK Vlog Africa. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu.
Sasa jamani, kuna taarifa moja hii hapa.
Kama ya bandia.
Hii inahusiana na masuala ya jiolojia au geology. Tunaambiwa kwamba Tanzania na Kenya huenda zikawa nchi ambazo haziko Afrika tena.
Hivi hilo ni Mtanzania la leo limeandikaje?
Tanzania?
Si la leo, la jana hili. Hili ni la lini hili? La Jumatano ni jana? La jana liliandika Tanzania na Kenya kujitenga na Afrika.
Jana Jumatano. Lakini taarifa ni kwamba kuibuka kwa ufa mkubwa katika eneo la Suswa katika bonde la Ufa kusini magharibi mwa Kenya kumezua wasiwasi kuhusu uthabiti wa eneo la Afrika Mashariki kijiolojia. Na wataalamu wanasema kutokea kwa ufa huo katika jimbo la Nakuru ni shughuli ya kijiolojia inayochukua muda mrefu ambayo imekuwa ikiendelea kwa muda. Na hilo limezua hatari kwa kuanza kutokea kwa mitetemeko ya ardhi na milipuko, sawa, ya volkano. Na wanajiolojia wanasema baada ya mamilioni ya miaka bara la Afrika litapasuka na kuwa vipande viwili. Sasa bana, sisi hatujasomea jiolojia. Lakini ukiangalia kwa mfano katika ukurasa wa BBC Swahili, unaweza ukaona kuna picha hapo zimepigwa ambazo zinaonyesha ufa mkubwa sana umekatika pale Ehe, ambapo matokeo yake ni kwamba ni wa urefu mkubwa sana, urefu mkubwa, yani urefu mpana tunaweza kusema.
Kenya.
Na anasema shughuli hiyo imekuwa ikiendelea kwa muda, lakini dalili zake zilikuwa zinafichwa na majivu ya volkano ambayo pole pole yamekuwa yakiziba ufa kila unapotokea. Anasema maji ya mvua yamesomba majivu hayo pamoja na mchanga na kufanya ufa huo kuonekana zaidi. Inatisha ukiangalia. Sasa bahati nzuri tumempata Dr. Richard Wambura, yeye ni mhadhiri idara ya jiolojia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, anatufafanulia zaidi. Imekaaje hii Dr.?
Kumeguka ni sehemu ya mwendelezo na mtenezo wa bonde la Ufa. Ndiyo maana ya kwamba kadiri linavyokuwa bonde ndivyo linavyotengeneza prosesi, tabia nzima ya kuchangia ule mmeguko na mwisho wa siku kutengeneza bahari. Kilichoonekana pale Kenya kimetokea mara kadhaa katika maeneo mengi, ni kwa vile tu matokeo hayo kwa siku za nyuma hayakuwa yakitangazwa na vyombo vya habari. Unajua, ukimwambia mtu wa kawaida kwamba kitu hicho kitatokea, hakitatokea kesho, ni miaka milioni kadhaa, kwa sababu bonde la Ufa tunaloliona sasa ambalo bado halijafikia kutengeneza bahari lina zaidi ya miaka milioni 60. Sasa watu wasikae kwa hamaki kwamba watu hawa wataona kitendo hicho cha sehemu ya Afrika kuachana miaka hiyo itakapofikia. Labda sisi tunachokifanya ni kutengeneza maandiko kulingana na hizi taratibu zinazoendelea kutokea, kwamba siku za usoni kwa miaka milioni nyingi hicho kitu kinaweza kutokea.
Profesa, hayo yote yanayotokea ni binadamu wenyewe wanasababisha ama kuna namna?
Hapana, kwa sehemu kubwa ni bonde linajitengeneza, ni process za kijiolojia ambazo zinajitengeneza, kwamba mwamba mgumu ulioko juu ya nchi unavutwa pande mbili, unakatika, na katika mkatiko huo bonde linatokea, na mwisho wa siku sehemu moja ya nchi inakwenda upande mwingine na sehemu nyingine inakwenda upande mwingine, na tunaona mtengenezo wa bahari ambayo inatofautisha hizo nchi mbili.
Dr. Professor Richard Wambura kwa ufafanuzi mzuri, na tunashukuru pia Philip Mhavo kwa juhudi zako za kumtafuta.
Si ndio? Si ndio tunasema ndio plate tectonic theory.
Vitu kama hivyo.
Hizo ni theory za kisayansi ambapo no.
Ni nguvu za uvutano huko chini ya ardhi huko. Sasa KP na Caesar pamoja na Fredwa.
Kwani ni kama zoezi la bonde la ufa linaendelea kwa ufupi.
Yes. Amekwambia it's a process. Unaona bwana, japokuwa sisi tuliopo hatuwezi kuiona, lakini ndani ya miaka fulani, yeah.
Miaka milioni huko.
Milioni huko.
Kwa hiyo ina maana kwamba hata unapoambiwa kwamba fuvu la binadamu wa kwanza lilionekana kule, usishangae, ni vitu ambavyo vipo. Unaelewa vizuri eh? Unaweza ukashangaa miaka 1000 unaweza kana ni mingi, lakini watu walikuwepo.
Si miaka milioni Hivi miaka milioni pije hii timu ya Power Breakfast itakuwa wapi?
Maswali gani bwana? Sasa Dr. James Hammond kutoka idara ya sayansi na uhandisi wa dunia, chuo cha Imperial College pale London, amenukuliwa na jarida la mtandaoni la Mail and Guardian, anasema, nanukuu hapa, katika miaka milioni kadhaa ijayo shughuli hii itakamilika na kuigawa Afrika mara mbili na kuunda bahari mpya hapo katikati na bara jingine. Ukitumia jiografia sasa, bara hilo jipya litashirikisha Somalia, nusu ya Ethiopia, Kenya na Tanzania. Unaona bwana eh? Na baadhi ya wanajiolojia wanakadiria kwamba huenda mpasuko huu ukayabeba pia mataifa ya Uganda, Rwanda, Burundi na maeneo ya Malawi na Msumbiji. Sasa mwanajiolojia mwingine anaitwa Dereje Ayeleo kutoka chuo kikuu cha Addis Ababa pale Ethiopia ameongea na jarida hilo kwamba dalili za kutokea kwa bahari zimeanza kuonekana katika maeneo ya jangwani ya Ethiopia, eneo la Afar ambalo pia linahusisha baadhi ya maeneo ya Eritrea na Djibouti.
Mwe. Bahari. Habari za biashara zinafuata. Good morning.
Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Please.